Ni kweli baada ya kutoka makaburini tukakaa pale mauqiful qiyama, kuna wengine hisabu zao ni ndogo, hazina utata. Kwa hiyo wako ambao wataenda zao peponi moja kwa moja, lakini ni wale watu ambao hawana mengi ya kuhesabiwa, summation yao ni ndogo. Kama ni waheri, ana vijikheri vyake kidogo tu, hana complications nyingi, lakini kaondoka vizuri, ni mtu wa kheri, anaenda zake. Na mwingineo hivyo hivyo, mtu fajiri muovu, hana kheri yoyote ya kuhesabiwa yeye pale, kwamba mizani ni kheri na shari zake zidadisiwe, hii ilikuwaje, ilianzaje, ni hesabu zake na yeye ni nyepesi. Kwa hiyo anaenda zake moja kwa moja kunakostahiki tu. Hilo lipo. Wengine hesabu zao ni ndogo, na wengineo ni watu wa kheri wema, lakini wanachelewa pale kwenye uwanja wa hisabu, kwa sababu kila kitu lazima kidadisiwe, kipekuliwe, utafutwe ushahidi. Kwa hiyo wanachukua muda mrefu. Wallahu aalam. Na hili suala la ndevu ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini hii ni misimamo ya watu wengine, wanakuwa na tashdidi. Akipata kitu kidogo anakikuza kupita maelezo. Kuweka ndevu ni agizo la Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kila watu huwa wana shiari yao, utambulisho wao, mila, utamaduni. Sasa Mtume kawaagiza Waislamu waachie ndevu, yani waachie kabisa, wasizikate, wasizinyoe, lakini kuzitengeneza zikawa na muonekano sio kosa. Umefahamiana eh? Na waondoe sharubu au wapunguze sharubu ili watafautiane na majusi, kwa sababu majusi ndo walikuwa wana mila ya kuachia sharubu kubwa, ndevu wananyoa, ndo kama utambulisho wao. Ukimuona tu huyu mtu wa mila fulani. Sasa Mtume akasema achieni ndevu, kwa sababu ndo suna ya mitume, na ziko hadithi nyingi zinazozungumzia mambo hayo. Tofauti ya swali lako, yani je, hii ni wajibu au sunna muakada au vipi? Ili kafanye research mwenyewe. Lakini Mtume kashasema fanyeni hivi mtafautiane na hawa. Kinachotakiwa tena hapo sam'an wa ta'a, tutekeleze. Sasa hakuna kudogosha, sasa hili dogo tu, hili nikitaka. Lolote alilosema Mtume tunapaswa kusikiliza na kutii. Wallahu a'lam. Na utakapoliacha kwa kulidharau utakuwa unakosa, maana umemdharau aliyeagiza.
Niulize, je, kuwalinda wanawake ni sawa kwa sababu wametoa ndevu?
Hayo nakwambia tena ni tashdidi. Watu wanakuwa na misimamo ya tashdidi na lugha za kejeli, kuwapa watu majina mabaya haifai, hata Uislamu hautaki. Ndiyo hakufanya unavyotaka wewe afanye, lakini na lugha unayoitumia kusema naye pia haifai. Kwa Muislamu hafai kumuita mtu mwanamke kwa sababu kanyoa ndevu, hata kama kafanya kosa, lakini na lugha unayotumia kusema naye na wewe utakuwa unakosea. Wallahu aalam. Naam.
Swali langu linauliza katika hadithi pita ulisoma kuhusiana
Hebu nyanyua sauti kidogo.
kuna aya ulisoma kwamba wallahu yahkumu bainahum fima kanu fihi yakhtalifun. Katika hili jambo la kuhtalifiana katika zama zetu, kuna hadithi inazungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sataftariku ummati ala 73 firqa kulluhum fi nnar. Akasema masahaba akamuuliza ni vipi katika makundi yao 73 moja tuko peponi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ma ana alaihi ashabi. Sasa katika sisi tunakhtalifiana leo, kuna aya katika sura An-Nisa inasema kwamba mtakapozozana katika jambo lolote, rejesheni mahala muhimu kutumani kitabu na sunna. Sasa hawa Waislamu hawauku wanasema wapo kwenye ule, yani wapo kwenye ile sahihi aliyoisema Mtume ma firqatu najia, na hawauku wanasema upande huo, lakini muelewano haupo.
Firqatu najia.
Je, na hawa zama zetu za leo wataingia kwenye hii hukumu ya kuwapishana?
Hapana, hawaingii.
Hawaingii, msije mkawekana maisara mkasema tuwapishane. Hawaingii. Hiyo kesi ya Mtume na hii hitilafu zenu tofauti. Hiyo hadithi unayosema yenyewe inayo jawabu na ushaisema. Watatofautiana umati wangu, wote wanaenda motoni ila kundi moja. Nilipi? Anasema nililonalo mimi iumwe ndo ninakwenda mimi na maswahaba wangu. Sasa hapo pa kumfuata Mtume na maswahaba ndo kila mmoja kapabinafsisha, nasema mimi ndo ninomfuata Mtume na maswahaba, wengine wote wanakuwa sio. Sasa hitilafu hii tuiachie tu, hata kwenda kuihukumu Allah kama hii aya inavyosema. Lakini msije mkakaa mkaapishana wala mkafanya mchezo huu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Rabbana ihdina bihudak. Rabbana ihdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Rabbana ij'alna hudatan muhtadin wa la taj'alna dallin wa la mudillin. Silman li awliyaika wa harban li a'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbaka wa nuadi bi'adawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.